Ndugu na dada wapenzi, tunajua katika maisha yetu ya kawaida kama mambo ambayo watu wanagombania mpaka kuuana, kuna kutafuta ukubwa, kutafuta kutawala. Watu wengi wanapenda waitwe waongozi au waitwe wakubwa. Erilwire hitumbi mukatika bandu, hata katika mambo ambayo hamuna hata faida fulani, wanamata hulwamo mukulu. Lakini mara nyingi tunawaona wale wanaotafutisha vyeo au wale wanaovigombania au wale wanaovikakamia, wanakuwa hata ni wale ambao hawastahili kuongoza. Mamasunga yukalolacho kutsebotsebo mwamabe mutekahwe kabikala kucho chekanuba. Tulisikia jana namna gani Mungu alimuita Gideoni. Mungu alipomuita ili aokoe taifa lake, bali ijapokuwa uito huo, Gideoni hakutaka kujifanya kuwa mfalme au mtawala. Alionyesha kwamba Mungu peke yake ndiye anastahili kuwatawala mataifa yake. Na sasa Gideoni alikuwa na mtoto wake ambaye tumesikia katika somo la kwanza anayeitwa Abimeleki. Huyu alikuwa anapenda cheo kabisa, alikuwa anapenda kutawala mpaka aliwaua watoto wa jamaa yake, tuseme ndugu zake 70, sababu ya kutafuta tu cheo. Kati ya ndugu hao kulikuwa mmoja, Yotamu, ambaye alipona kwa mauaji hayo. Ndiyo maana Yotamu anaposikia kwamba Abimeleki huyu muuaji, moto mubaya, mubovu sana, ni yeye anatafuta, anaitika kuwa mfalme, anatoa mfano ambao tumesikia katika somo la kwanza, akisema miti ilikusanyika, inasema tutafute atakaye tutawala. Wakaambia muti wa mizeituni ututawale. Mzeituni kasema, mimi ndaacha mafuta yangu ya kuheshimu Mungu na watu ili ni watawale tawale juu ya watu. Mafuta yangu ya kuheshimu Mungu na watu sitaiacha sababu ya kutafuta kutawala. Wanaambia mtini tutawale. Mtini nasema mimi ndaacha matunda yangu mema ili kutafuta kutawala watu. Hapana. Wanaambia mzabibu tutawale. Mzabibu nasema hapana, siwezi kuacha divai yangu yenye kuwafurahisha watu sababu ya kutafuta cheo. Neryo bamayabura omuti wale kwa mahwe mesachisachi ambo tutabale ati ngande batabala omuti wale kwa mesachisachi. Nasema mutavichama chini ya kivuli changu. Emete wale mesachisachi wangana yabisamamo enyakanda kukora. Na kusema mtu mbovu, watu wabaya ni wao wanatafuta tu watawale, watawale, watawale. Katika somo hili la kwanza, kupitia mfano huu tunaona nini Mungu anatufundisha. Ukitafuta kuongoza wengine inafaa kuwa na fadhila gani? Tujue kuchunguza wakati tunachagua viongozi, sababu tukichagua vibaya maisha yetu yote yatapotoka, tutakosa amani na nchi itateketea, eklesia itaanguka, kazi zitakufa sababu ya viongozi wabaya. Kuna kazi ambazo zimekufa, haziendelei, hazilete matunda, hazitoi utamu, hazilete divai, hazileti raha, sababu tu ya kiongozi oyole kwa mahwa, chekora mahwa. Kiongozi wa kweli ni yule anayemheshimu Mungu na watu. Tumesema huyu Abimeleki aliua hata ndugu zake sababu ya kutafuta cheo. Kiongozi kujua kuheshimu Mungu kwanza na watu, hata kuheshimu wale ambao unatumika pamoja nao ni fadhila, na wale ambao unawaongoza. Katika lugha yetu tunasema obwamene balume. Maana yake kiongozi awe mtu bila kiburi na majivuno.
Hapana mwenye kutiisha, kudomine, hata na domine wengine, hapana. Kuna wale ambao wanakuwa wa terrorist, wakati anafika ndani ya kazi amboka ndatwa mahwa, hataona fadhila au kizuri chenye wengine walitenda, atakuya tu anawachamba, anawatukana, anawazaraulisha, donge anasema maneno makali mpaka watu wanapondeka moyo na kuwaza kama hiyo ndiyo namna ya kuongoza. Hapana. Tena anapaswa kuwa moto wa maana, kusema mwenye kuleta matunda mema ndani ya kazi. Jiulize, katika kazi yangu mimi naleta matunda gani? Sika bandu bangana tukobiuma ebyo obusondo lyabo kuwaye, watu wanapata matunda na wanafurahi, wanakula. Na hiyo matunda inaonekana kupitia raha na heri ambayo watu watashuhudia kupitia uongozi fulani. Omolo twabya tukasondola na mundu fulani twabitutsemire. Omolo twabya tukasondolwa na mundu fulani twabe tutekene. Omolo twabya tukasondolwa na mundu fulani mtu aendelea, mtu alole mrero. Hizo ni fadhila za kiongozi, kuleta heri na raha kati ya watu. Kuongoza kwa upole, hapana kwa ukali. Kuna nakuya kufika kwake tu ni kumenase wengine. Kuongoza kwa ukali siyo fadhila ya kiongozi. Daire ni alama ya, tunasema ya uzembe. Unajua kama haufake kitu, unawaza ukifika unatomboka tomboka, unawatesa watu, njoo watakuheshimia. Ni alama ya uzembe. Pia kuongoza ni kutambua mahitaji ya watu. Abandu bayisohirechi, barondirechi, bayitayirechi. Tukakujua nia za watu na mahitaji yao. Hapana kuwa mwenye miba. Nge omundu shanga hikahoule so wangatsangira hali omusachisachi. Mtu kufika kwako ta omundu nyakanda holera hana. Donc kiongozi wa namna gani? Hapana mtu wa hali abo bakayeteka kololenga lukengerwa, abakayetekako bwaka suwanga mubwirako neributuka hika hali ukayamusaba ongozi fulani iwatsuka watetemana wangana wana hesa bosana nobuba. Sio kiongozi huyo. Kuongoza katika upole ni fadhila. Kuna watu ambao wanawaza kama akikuwa mwongozi mpole watu watamdharau. Sio kwa kutisha watu, kwa kutesa watu, kwa kuwagandamiza watu ndio utapata heshima. Yesu Kristo anatuonyesha ukitaka kuwa mkubwa ujifanye kuwa mtumishi wa wengine, ujifanye kuwa mtoto. Anayejiinua atashushwa, anayejishusha anainuliwa. Katika injili ya leo tumeona Yesu Kristo akitutolea mfano wa mtu mwenye mashamba ambaye anajua mahitaji ya watu. Anajibu kwa mahitaji ya kila mmoja kadiri ya wema wake, kadiri ya mapenzi yake. Yesu anatufunulia hapa, tunaweza kusema sura ya Mungu Baba kupitia injili ambayo tumesomewa kwa kifupi. Ni Mungu anayependa wa kwanza watu, anatupenda wa kwanza na anataka kila mtu aingie katika heri yake. Ise havya oyukabolerawa, kusikue yule anayehangaika, kusikue anayesimama bure. Sisi yote tuingie katika shamba la mizabibu. Ni Mungu anayejaza uwema wake kwa watu wote bila ubaguzi, na anatuita kila wakati, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe mchana, iwe magharibi, Mungu anaita. Tena uwema wake haufatane na mastahili ya watu. Suwangabu auti inje kunde napatulubatiso ene chenalo mekeke namahiko kwe bya mushakulu ene nyomo maagano olubati ni nyomo eklesia tukasha byetwa hikalobola ngasha haba wayo chitumbi chinana kulenga bantu. Hapana. Na yule atakayeongoka dakika ya mwisho mwisho ya maisha yake tukasha byetwa hikalobola sisi yote sawa. So abo tukasha haba wayo dolari 2, tukasha haba wa dolari ngoma. Shalome.
Shalom.
Ile isiacho unasema utekwa byama byabetia ngata nalyo kwa besebese bya chihuo ngasha Yesu bako ngatakana hola. Haujui kama utakufa siku gani. Na kwa mwisho Mungu hapendezwi na wale ubie na yule ambaye anajiwazia kuwa na haki kuliko wengine. Walengekani tembeno ni wewe ulengilia bande uko na haki kuliko wengine, na sasa unataka kuwazuia zuia wenyewe wanatokea nyuma yako. Mungu hapendezwi na watu kama hao. Kujiwazia haki kuliko wengine na kutafuta kuzuia wengine, Mungu hapendezwi na watu kama hawa. Iko namna ya kusema kama tunapewa wokovu, tutaingia katika ufalme wa Mungu, sio kwa mastahili yetu, sio kwamba juu tulitumika sana, sio juu kwamba sie tulichoka tulitumika kuliko wengine, lakini tutapata tuzo ya ufalme wa Mungu kwa neema tu ya Mungu. Katika eklesia tukimkumbuka Mtakatifu Bernardo ambaye katika maisha yake alijua kuambatanisha vitu viwili, kusikiliza Mungu na kuwatumikia watu, vile kama Marta na Maria. Alijua kujiweka katika upekee kwa kusali kweli, sababu aliunda mamonasteri. Lakini pia kupitia hotuba zake alijua kuwasaidia watu, alijua kusukuma watu ili waende kukomboa mji mtakatifu ambao ulikuwa umeshambuliwa na Waislamu, na vivi hivi alitenda mema kati ya watu. Kitu ya pekee katika maisha ya Mtakatifu Bernardo ni mapendo makubwa kwa Mama Bikira Maria. Alitunga sala ambayo inaitwa Ukumbuke e Bikira Maria. Na katika sala ambayo tunazoea kusema Salamu Malkia, wanasema kwamba ni Bernardo ndiye aliyeongeza maneno ya kusema e Bikira mwema, e Bikira mpole, na vivi hivi. Ni maneno ya Mtakatifu Bernardo. Tunaomba Mungu kwa siku ya leo kupitia neno lake tuwe watu wapya katika upole, tujue kujifunza fadhila mahali tulipo, sababu kila mmoja kati yetu anaongoza mwenzake. Usitazame wengine, nawe ni kiongozi. Jiulize kama unaongoza namna gani unyumba wako. Wanganabi uli munyumba we mama olechekora mahwa. Kutse baba napofika mboka ndatwa mahwa. Mwira tutebe tatu yaotsere na watoto wanakufa na njaa. Eba otsera na nzala konde baba maserai. Kisha unajivibisha inje baba mono, mie njo baba umu. Hapana. Kila mtu mahali ulipo uwe kiongozi mwema kwa wengine na ulete matunda na utamu mahali unapotumika. Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.
Bwana awe nanyi.
Awe pia nawe.